Kamati pamoja na wananchi kwa pamoja walikaa meza moja na ndugu zetu wa taasisi ya Kiislamu kwa urafiki zaidi bila malumbano, na taasisi hii ya Waislamu walikubali kuhudhuria kikao hiko kwa urafiki kama tulivyoainisha. Leo hii tunaviona vyumba viwili vya madarasa ambavyo kuwa matokeo yake yalitokana na ridhaa ya mkutano mkuu wa wananchi wa kijiji cha Mwembengozi ambao walikubali kwa pamoja kuwaomba na taasisi ya upande wa pili kukubali kutujengea vyumba hivi vya madarasa vilivyogharimu Tanzania shilingi milioni 26. Hawa wa taasisi hii watakuwa ni mfano kwetu na tunawapa 100% na utii uliotukuka wa kutekeleza malengo. Ndugu, serikali ya kijiji cha Mwembengozi kwa kushirikiana na wananchi wake wameweza kuendeleza maendeleo ya kijiji chao hususan kwenye idara ya elimu kama ilivyokuwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, elimu bure kwa shule zote za serikali za msingi na sekondari ya serikali ya nchi hii. Tunampongeza Mheshimiwa Rais wetu kwa kututatulia tatizo hili na kuwatua wazazi mzigo kichwani wa kulipia ada kwa watoto wao wa shule za msingi na sekondari, na tunamwombea kwa Mungu aweze kumweka akiwa na afya njema kila siku anapotekeleza majukumu yake. Asilimia kubwa ya malengo ya ujenzi wa vyumba vya madarasa imekamilika licha ya kwamba lengo kamili halikufikiwa. Mwendelezo wa kituo cha shule. Ndugu mgeni rasmi, shule ya msingi Mwembengozi ilianza na darasa la awali pamoja na darasa la 29 hadi kufikia leo hii kituo kina darasa la awali, darasa la kwanza na darasa la pili, ambapo pia idadi ya wanafunzi imeongezeka kutoka 29 hadi 43. Ndugu mgeni rasmi, pia tunayo mafanikio mengi katika kijiji chetu kwenye idara ya elimu ambayo tumefikiwa. Miongoni mwa mafanikio hayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwanza ni kufikia hatua ya ujenzi wa vyumba vinne, kitu ambacho hatukutegemea hapo mwanzoni. Pili, kupata mwalimu wa serikali ambaye kwa sasa hivi yupo nasi katika sherehe hii hapa. Nne, kupata miundombinu ya maji ambayo kwa asilimia kubwa ya tenki pamoja na mipira, badala ya kuona nguvu za wananchi zimeanza kuonekana. Lakini pia ndugu mgeni rasmi, mafanikio yote haya hayakuweza kukuja kinyemela, bali ni kutokana na ushirikiano mkubwa na uliotukuka toka kwa viongozi ya serikali ya kijiji, viongozi wa kata, viongozi wa chama tawi na kata, viongozi wa wilaya, wawekezaji na watu wa kamati, akiwepo afisa elimu ambaye kuwa tupo naye bega kwa bega hadi tulipofikia, pamoja na viongozi wa kata akiwepo Mheshimiwa diwani, afisa elimu kata. Mbali ya mafanikio ambayo kwa nimetoka kuyataja, pia bado tunakabiliwa na changamoto ambazo kwa sisi binafsi tunaziona ni kubwa kwetu, kwa sababu hatujakuwa na uwezo wa kuzitatua, lakini tunazielekeza kwako moja kwa moja kuzisoma kwenye risala hii ambazo ni kama zifuatazo. Ya kwanza, uchache wa matundu ya vyoo. Hadi leo hii tunapozungumza tuna jumla ya matundu mawili ya vyoo ambayo ukipiga tathmini ni kama ya wanafunzi tu, bado ya mwalimu ambaye kuwa anakuwepo hapa unakuwa na mtafaruku mwingi wakati wa kuhitaji hiyo huduma. Changamoto ya pili ni kutokukamilika kwa vyumba viwili vya madarasa ambavyo kwa kimoja kati ya hivyo nguvu yako ilionekana kwa asilimia kubwa kubwa sana, lakini hadi leo hii ile asilimia ambayo kwa ilitusaidia bado tumekwama, hatujamalizia finishing. Na chumba cha pili ambacho kwa tulikijenga mwaka jana pia tunakiona hapa kikikosa milango na madirisha. Ndugu mgeni rasmi, pia upande wa ofisi tuna uhitaji wa kabati la kuhifadhia vifaa. Pale watoto wanapotoka shuleni, mwalimu anakuwa na shida kubwa ya kupata sehemu ya kuhifadhi vifaa vyake, kiasi kwamba vinawekwa sehemu ambayo kwa sio salama. Leo bado hatujawa na panya, lakini hatua itakayofikia tukianza kuwa na panya kwenye maeneo yetu vinaweza vikaathirika. Kwa jitihada zako, kwa ushawishi wako, kwa nguvu zako, na Mungu akusaidie kwenye hili. Mtu wa upande wa pili pia yupo anayehusiana na idara, tusaidie sana.